Afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Yanga Ali Saleh Kamwe, yeye amesema kwamba Simba ndio wameshikilia endorsement ya ubingwa wao. Namnukuu akisema kwamba wachezaji wetu wana morali kubwa, tumeshinda goli 10 kwenye michezo miwili, ni kiwango kizuri, akimaanisha goli 5 dhidi ya Tanzania Prisons, goli 5 dhidi ya Dodoma Jiji, goli 10. Chama amerudi kwenye ubora na atawaumiza tarehe 25, maana na yeye anawatamani sana tu na wanajua tu wao ndo wameshikilia endorsement yetu. Sasa wataamua watupe au tuchukue kwa lazima. Endorsement ni idhini au uidhinishaji, hivyo kuidhinishwa Yanga kuwa bingwa kupo mikononi mwa Simba Sports Club, na Yanga anasema kwamba atauchukua huo ushindi au ataichukua hiyo endorsement, idhini kwa lazima mbele ya mnyama Simba Sports Club. Msikilize Ali Kamwe akizungumza issue nzima ya endorsement, then nitarudi niweze kupita na comment za wadau.
Yanga awe bingwa lazima vitu viwili vitokee. Ni either Yanga apate sare au suluhu kwenye huo mchezo wa mwisho, au Yanga aweze kushinda. Hayo mawili yanaweza kumpa Yanga ubingwa. Kwa hayo mawili, kwa tafsiri yake nyepesi ni kwamba Simba ndio ameshikilia endorsement ya Yanga ya ubingwa. Kama kuna endorsement ya ubingwa Yanga anaitafuta, hiyo endorsement anayo Simba. Kwa hiyo Jumatano inshallah ni either atupe endorsement tuchukue ubingwa au akae nayo tujitoe. Ni mambo mawili yatatokea Jumatano. Watupe endorsement yetu sababu tayari timu nyingine ishatuchangia hizo endorsement, tupo pale kileleni. Kabakia yeye atuchangie kwa awamu hii ya pili endorsement yetu tuchukue uchampioni. Kwa hiyo hatima inaamuliwa Jumatano, na sisi tuna mambo mawili ya kutokea, either tupate suluhu au sare au tushinde huo mchezo. Lakini kwa ninavyoona morali, attitude ya players wetu, sioni kama kuna mtu anazungumza mambo ya suluhu au sare hapa. Watu wanazungumza kwenda kupambana wakashinde mchezo huo. Kwa hiyo suluhu au sare ni option ya pili. Option ya kwanza kwa maandalizi ambayo unayaona ni kwenda kushinda Kariakoo Derby inshallah. Mimi sioni kama kuna salamu zozote kwa sababu haya sio mageni. Sio mageni. Kwa hiyo hakuna salamu. Ingekuwa ni jambo jipya pengine ndio tunasema kuna salamu. Haya sio mageni. Hizi tano tano shekhe sio kitu kipya kwa tunaocheza nao na wanaokuja kucheza nao huko mbele. Kwa hiyo hakuna salamu, ni utaratibu tu wa kawaida ambao pengine umeshazoeleka sasa hivi kwamba Yanga kujichanganya unachukua zako mkono.
Hiyo ndio kauli ya Ali Kamwe. Sasa nikipita kwenye comment za wadau ni kama ifuatavyo. Wapo wanaopongeza, wapo wanaobeza, kila mmoja anavutia upande wake. Nikianza na huyu anasema nyie endeleeni kututisha tu muone kama tutakuja. Mwingine anasema suluhu na sare ni matokeo mwilini tofauti, kumbe yanauliza hivyo. Njoeni mchukue, tupo huku Bunju. Sawa. Mwingine anasema ni matatu, moja Yanga afunge, mbili sare au tatu Simba asije uwanjani. Mwingine anasema endorsement hiyo kwio. Sawa. Huyu mwingine anasema ogopa sana Simba akiwa ametulia, hana makelele. I think kuna bomu analiandaa na ako kamdomo atakanyamazisha. Sawa. Huyu mwingine anasema jamaa anapita hapa anasema mshahara ulivyotoka tu akakatwa, akakumbuka kumbe aliko. Sawa, okay. Huyu amesema hivyo bwana. Endorsement I say, nimecheka sana. Hawa ni baadhi ya mashabiki wa Simba pamoja na Yanga kaendelea kuvutana mashati kuhusiana na ishu nzima ya dabi ambayo itachezwa tarehe 25 ya mwezi wa 6. Kumbuka ni mchezo ambao unavuta nkuvute nyingi sana, umeweza kuahirishwa mara kadhaa, lakini mara hii Simba na Yanga zinakwenda kukutana pale katika dimba la Benjamin Mkapa Juni 25. Utabiri wako ni upi? Yupi ambaye ataibuka na ushindi katika mchezo huo? Nione kwenye comment hapo chini, itakuwa swadakta sana. Mimi naitwa Comic Cliff, msema chochote. Hii ni VOT Sports, wakati wote sisi tumechangamka. Hamasa ni kuendelea kusubscribe katika YouTube channel ya kwetu, subscribe, like, comment, share kwa ndugu jamaa na marafiki, ili siku zote uweze kupitwa na taarifa zote muhimu ambazo zinakuwa zinatoka kwetu.